Ameanza sasa hivi chumba kimoja na nusu kinatosha. Anajenga na ya pili, anajenga na ya tatu na ya nne. Baadaye hapa na miaka 20 sasa anafanya kazi. Ananunua na kigari. Ananunua gari nzuri, lakini baadaye na kigari kidogo anaoa na mke sasa. Anataka kuchumbia sasa. Binti, nataka uwe mke wangu. Nina uwezo wa kukutunza. Nina uwezo wa kukulisha. Nina uwezo wa kukuvisha. Nina uwezo wa kukutawala. Nina uwezo wa kukuongoza. Utakula mpaka utasaza nyumbani mwangu. Darling, nataka kukuoa. Leo mtu yeye hana kitu, anataka naye aoe. Utamlisha nini hiyo binti? Anakuomba, naomba unisaidie mahali, nimeambiwa milioni 1 imepungua 300,000, naomba niongezee. Nikuongezee mahali ambao ndio jambo mama kwenye maisha. Mke huyu utamwendeshaje? Na ndio maana kuna mabinti kabla hajaolewa ana hali nzuri. Unajipambaniaga wewe mwenyewe, unajua Kariakoo, winga wa Kariakoo, unajua unavokaaga kona zako, ukileta kutokea mbali kona unapata kitu. Na ni maisha mazuri tu kabisa ya kuhaso, ya kupambana, ya kujisimamia. Leo umeolewa, huyo mume anasema sitaki ukazurule Kariakoo, sitaki. Unamwambia baby, nimekubali, sitaenda Kariakoo. Viatu sasa, nauli ya kanisani sasa, nywele sasa na zenyewe huwa zinasukwa. Usinione ulinipenda nilikuwa na nywele ile, ilikuwa kuna gharama za nywele hizo bi. Mafuta yale ninajipaka, kuna gharama, kuna perfume baby pale, alafu na kope unazoziona hizi huwa zinaungwa zinachomelewa. Sasa mwanaume, gharama hizo za nini bwana? Maisha yawe rahisi. Kwani Mungu ametuitia hayo? Tunza mkeo, acha kusema Mungu ametuitia hayo. Tunza mkeo. Tunza mkeo. Utukufu wa mwanamke ni utukufu wa mwanaume ni muonekano wa mkewe. Mimi hata kama nimevaa masempere, masempere, yani sina kitu, lakini mke wako amevaa vizuri, anaendesha gari nzuri, ana maisha mazuri, nywele zake ziko vizuri. Mwanaume ukipendeza sana ni tatizo. It's true because we men are designed by God to be hustlers. Ana wanaume wengi hawaishi muda mrefu. Namwona mzee Kawawa, mke wake yupo, yeye kwa heri. Unamwona Nyerere, mke wake yupo, yeye kwa heri. Unamwona Sokoine, mke wake yupo, yeye kwa heri. Unamwona Mandela, mke wake yupo, yeye kwa heri. Unamwona Jomo Kenyatta, mke wake yupo, yeye kwa heri. Wote unawaona tu waume hawachelewi kurudisha namba. Of course ziko sababu nitaongea siku moja kwa nini wanaume hufa mapema. Lakini mojawapo ya wanaume ni hustlers. Wanakuwa mwanaume unapambana maisha yani. Umedesigniwa ku protect familia yako kwamba mimi mke wangu hawezi kuvaa masempere alafu mimi nina suti, kitu hicho hakitatokea. Mimi mke wangu hawezi kukosa mafuta alafu mimi nimejipaka mafuta. Unakuta janaume limetoroka, limekuja kutokea kanisani, lina perfume linanukia vizuri. I mean the splendor of a man is protecting your wife. Na ndio maana lazima uoe mtu unayempenda. Yaani ukimwona unajivuna kwamba mimi bwana mke wangu lazima nimlinde. Kama kuna dhambi ninaweza kufanya ni kumuona mtu anamkoa mke wangu au anampiga mke wangu. Taweka microphone pip chini, takukata kichwa, lakini nyama imefanya kazi yake. And that is what a man should be. Wanaume wote ndio watakiwa kuwa hivyo. Na kwa sababu hiyo wanaingia kwenye hatari mbalimbali, hatari za ujenzi, hatari nyingi, wanaishi muda mfupi. Wanaishi muda mfupi. Lakini Mungu anasema ukimtumikia yeye hautakuwa tasa. Narudia tena, hautakuwa tasa. Ninaamuru kuanzia leo Mungu akupe wazo la kuingiza hela hata ukiwa kanisani, hata ukiwa kazini unafanya kazi. Something should happen in your life. Umeajiriwa sawa, uko Vodacom sawa, uko serikalini sawa, uko wizarani sawa, uko mahakamani sawa, uko bungeni sawa. Unapokuwa uko bungeni, Mungu akupe kitu unapokuwa unafanya kazi, kiwe nacho kinaingiza pesa kwa wakati wake, ili hatimaye uwe tajiri. Ndiyo mpango wa Mungu. Pigie Bwana makofi katika jina la Yesu. Mungu, hakuna mtu atakayekuwa tasa. Faida inayofuata hapo naipenda sana.
Na ataongeza hesabu ya siku zako. Hesabu ya miaka yako ataitimiza. Maana yake Mungu ametupangia miaka ya kuishi kuanzia 70, 80 na kuendelea. Biblia inasema ukimtumikia Mungu miaka yako ya kuishi ataitimiza. You will live full lifespan. Kuna mambo ambayo Mungu hayaruhusu kabisa kwa watumishi wake. Na ndio maana unaona kina Adam, kina Methusela, kina Lameki walikuwa wanaishi miaka 900 na kitu. Kwa kadri watu wanavyoishi maisha ya dhambi miaka inapungua. Mpaka kwenye kipindi cha Nuhu miaka imebaki 120. Wengine hata 120 hawezi kufikisha. Lakini Mungu ameweka ahadi yake kwamba ukimtumikia anakuongezea miaka yako. Ina maana kuna hatari zitakupata, Mungu hataruhusu ufe. Kwa sababu ameweka agano na wewe kwamba atakupa miaka iliyoshiba. Na faida nyingi ambazo Mungu ameziweka. Kuna mmoja wapo anasema atakayemtumikia Mungu mimi nitamheshimu. Yaani Mungu atakuheshimu. Kuna mahala Mungu anasema yeye atakayemtumikia Mungu, wewe ukimtumikia Mungu wewe atatuma mavu mbele yako. Hebu sema mavu mbele yako. Mavu ni wadudu fulani wao kama manyigu. Mavu. Mavu sio manyigu watakao waondoa wanaoshindana wewe. Yaani wanaoshindana nawe wanaanza tu kupatwa na vitu na matukio ambayo hawajui yanatoka wapi, kumbe ni mavu imetumwa kutoka kwa Bwana. Wanaanza kupatwa na matukio tu, tukio hili na lile tukio. Wanaanza kuwa busy na matukio, wanaacha kuwa busy na wewe. Na amuru Mungu atume mavu mbele ya waliofanya vita juu yako kwa jina la Yesu. Atatuma mavu. Mavu maana yake ni manyigu. Manyigu anatumwa, yani yule adui yako anapata vimatukio vya kumfanya awe busy, busy na hiki, busy na kile, busy na hiki, busy na kile, busy na kile, busy na kile, busy na kile. Leo unapona. Tumpigie Bwana faida, tumpigie Bwana makofi kwa faida za kumtumikia Bwana. Sasa sisi tuliotoka kanisa Katoliki, ukitaka kumtumikia Bwana kuna process ndefu sana. Kwanza unaanza kusoma seminari. Unaanza hiyo darasa la kwanza mpaka seminari hapa. Seminari form 1, form 2, form 4. Bado tu hujaanza kumtumikia Mungu hapo. Kimaliza unakwenda form 5 na form 6, seminari tu. Kimaliza seminari unapata enda kusoma mwaka mmoja wa theolojia. Kusoma theolojia kwa kanisa Katoliki. Kimaliza hapo unakwenda kidogo unasoma digrii ya kawaida sasa. Ya kawaida ya masomo yote ya kwanza, unasoma digrii ya pili unakuwa na masters. Ukiwa na masters hapo unaanza sasa kwenye ushemasi, unakuja mpaka kwenye upadilisho sasa unakuwa padili. Wao ndio utumishi huko namna hiyo. Kiasi kwamba hakuna namna kama sio mlei unaweza kumtumikia Mungu ukiwa hivi. Lutheran pia na wao vile vile unaanza kusoma, unakwenda kule, unakwenda Makumila pale kwenye chuo chao, unasoma degree ya theology miaka 3 au 4, namaliza pale mwinjilisti, mwinjilisti baadaye mchungaji, na kwenda namna hiyo. Anglikana wao vile vile. Lakini nataka nikwambie mambo haya yote si tumeyapokea kutoka kwa wazungu. Na hiyo ndiyo mentality ambao watu ukimuuliza mtu yoyote aliyesoma atalifaa wazungu kwenye reference zake. Atamlifaa Isaac Newton mzungu, atamlifaa Spinoza great thinker, atamlifaa Aristotle, atawarifaa hao. Mimi napenda kuwarifaa watu wetu. Kuna watu wetu wamefanya mambo makubwa, wako Iringa, wako Njombe, wako Musoma, wamefanya mambo makubwa. Biblia ilipoletwa na wazungu, sisi tunahitaji kuiresearch Biblia, tuone tulicholetewa ndicho hicho Mungu alichotaka. Kwa sababu mtu wa kwanza aliyepeleka injili Ulaya ni Mtume Paulo. Na wakati Mtume Paulo anapeleka injili Ulaya, injili ishakuja Afrika tayari. Yaani injili ilikuja kwanza Afrika. Yesu mwenyewe alikuwa Afrika kama nilivyokuambia. Baadaye yule toashi Mkushi alikuwa Afrika, ndio injili kaenda Ulaya. Lakini mzungu akaitengeneza tengeneza makanisa na ukoloni ndani yake. Ni kama ukijiuliza leo, kwa nini wachungaji tunavaa vikola vyeupe hivi hapa? Vimo kwenye Biblia hivi vikola hivi vimo? Biblia inavyo? Hamna. Lakini utamkuta mtu. Kwa nini watu tunabeba mafimbo ya hivi? Kwenye Biblia yamo? Hayamo. Lakini utaratibu fulani wa kutengeneza, utaratibu fulani sio mbaya. Mimi sisemi ni mbaya, sio mbaya, lakini utaratibu fulani umetengenezwa. Lakini if you want to read the Bible of your own, I mean, sasa umesoma wewe. Sasa ni unaweza kuisoma Biblia. Hakuna zaidi ya Biblia. Unaisoma Biblia. Unasoma kwenye Biblia kwamba kumbe kwenye Biblia unaweza kumtumikia Mungu na ukabaki na taaluma yako. Mpigie Bwana makofi. Biblia iko clear kabisa. Unaweza ukamtumikia Mungu huku unaendelea kufanya kazi Vodacom. Unaweza ukamtumikia Mungu huku uko mbunge. Mimi si nilikuwa mbunge? Mimi nilikuwa mbunge. Na sasa hivi mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, NEC. Ningali bado, lakini hapa nachapa injili hapa. Uneki wangu hauniondolei injili yangu. Ubunge wangu hauwezi kunibadilishia msimamo wangu. Kama alivyokuwa Danieli kwenye ikulu ya Nebukadneza, ndivyo nimekuwa mimi maisha yangu yote. Kama alivyokuwa Yusufu kwenye ikulu ya Farao, ndivyo nimekuwa mimi maisha yangu yote. Kama alivyokuwa Shadrach, Meshach na Abednego mbele ya mfalme Belshaza, ndivyo nimekuwa mimi maisha yangu yote. Haleluya. Raka pasikishata. Kumtumikia Mungu hakuondoi value zako. Unaweza kumtumikia Mungu pamoja na taaluma yako. Sasa tustade kwenye Biblia kwa haraka waliomtumikia Mungu na wakaendelea na taaluma zao, ili na wewe kama ni mfanyakazi wa nyumbani, kama ni mfanyabiashara, kama unafanya kazi serikalini, kama ni mkuu wa wilaya, kama ni mkuu wa mkoa, unamtumikia Mungu na unabaki na taaluma yako. Hebu jipigie makofi kwanza hapo, pigie makofi. Tuangalie kwa haraka haraka. Wa kwanza tunamwangalia anaitwa Kornelio. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Kornelio. Matendo ya Mitume sura ya 10. Huyu mtu nampenda sana. Huyu Kornelio ni mwanajeshi. Ni mwanajeshi wa jeshi la Kirumi wa ngazi ya captain. Ni captain wa jeshi. Captain wa jeshi. Ni captain wa jeshi. Anaongoza regiment. Ni mkuu wa regiment. Tusome kuanzia mstari wa 10. Kuanzia mstari wa kwanza. Kwa haraka haraka nitakimbia kwa haraka haraka. Alikuwa mwanajeshi. Mstari wa kwanza, palikuwa na mtu mmoja jina lake Kornelio. Watu wote tuseme Kornelio. Akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mtu mchaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mstari wa 3, akaona katika maono ya waziwazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akimjia akamwambia, Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Basi sasa peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakuambia ya Simoni mtengenezaji wa ngozi. Kwa hiyo huyu mtu ametokewa na Mungu. Huyu kwenye nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, Petro alikuwa ametembelea pale. Akaenda kuchukuliwa Petro, akafika nyumbani kwa Kornelio mwanajeshi. Kornelio akawaita wanajeshi wenzake, majirani zake. Petro alipokuwa anahubiri, Roho Mtakatifu akashuka. Watu wakaanza kunena kwa lugha nyumbani kwa Kornelio. Kornelio mtakatifu ni mwanajeshi lakini mtumishi wa Bwana, amtumikia Mungu. Kwenye kazi zake yuko strict, ni mwanajeshi, hana mchezo. Kwenye kazi ni kazi, namtumikia Mungu. Wa pili aliyemtumikia Mungu namuona hapa ni huyu Simoni mtengenezaji wa ngozi. Unamuona ule mstari unaofuata mstari wa 6, yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi. Rudia tena, Simoni mtengenezaji wa ngozi. Rudia tena, Simoni. Simoni ana manufacture la ngozi, tengeneza ngozi, lakini mtumishi wa Mungu. Petro alikuwa anakaa kwake na anakaa pwani beach Yafa, ana jumba lake beach pale, ana enjoy beach, ana kiwanda cha kutengeneza ngozi, alafu ni mtumishi wa Bwana. Unanielewa eh? Iwe hivyo hivyo kwako. Mungu akupe nyumba mahala fulani pazuri, iwe ni Masaki au Mikocheni au mahali, na Bwana unamtumikia na unawaambia watu, Bwana amenibariki, nina nyumba, nina kiwanda cha maji, kiwanda cha kutengeneza ngozi na kiwanda cha sabuni, nina kiwanda hiki, lakini Bwana ametubariki. Na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Watatu, Ambaye alimtumikia Mungu na sana huyu dada ni mfano wa kuigwa. Mstari wa 14. Mwanamke mmoja jina lake Lidia. Hebu tuseme wote kwa pamoja, nani? Nani? Mbona hutaki kusema nani? Lidia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambao moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyohubiriwa na Paulo. Utasoma kwa wakati wako. Mwanamke huyu ni mcha Mungu, anauza rangi za zambarau. Paulo na Sila akawakaribisha pale Filipi. Nimefika Filipi hapa, ni Filipi hapa. Kuna mji kabisa unaitwa Lidia Town mpaka leo. Yaani huyu mwanamke alikuwa na biashara kubwa na mji ule ulikuwa mkubwa mpaka panaitwa Lidia Town mji. Alibarikiwa na Mungu, afanya biashara za rangi ya zambarau, lakini mcha Mungu, na ndiye aliyeanzisha kanisa la Wafilipi kule ambako Paulo alikuwa anatembea, wakakemea mtoto mwanamke mwenye mapepo, wakafungwa gerezani na gereza likavunjika. Yule mwanamke aliyekuwa mcha Mungu hapa aliyeanzisha kanisa ni Lidia, mfanyabiashara wa rangi za zambarau. Kumbe tunaweza kuwa na mwanamke mfanyabiashara na akamtumikia Mungu. Akaendea na biashara zake za kwenda China, akaenda Uturuki, akaenda Misri, akaenda Uganda, akaenda Uingereza, akanunua vifaa vyake akaleta na akamtumikia Bwana. Kumbe unaweza kuwa na mwanaume kabisa anafanya biashara na shughuli zake na anamtumikia Bwana. Nataka nisikie sauti inasema, mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Rudia tena, mimi na nyumba yangu. Ehe. Ongeza sauti. Ehe. Kwa hiyo hauhitaji kuacha shughuli yako ili umtumikie Bwana. Unamtumikia Bwana pamoja na shughuli yako. Mwingine ambaye tumwangalie kwa haraka sana, tumwangalie Daniel, Yusufu. Tumwangalie Yusufu. Yusufu amemtumikia Bwana huku akiwa waziri mkuu. Tumwangalie Yusufu kwa pamoja. Hapa sasa ndio naomba mtu anisikilize. Kwenye Biblia Takatifu utasoma Mwanzo 41 mstari wa 46. Ameota ndoto, ameona maono akiwa na miaka 17. Kuna Mungu anaweza kukuletea maono ukiwa na umri mdogo, na baadaye maono hayo yatakuja vile vile kama ulivyoona. Ameona akiwa na miaka 17. Hebu angalia Mwanzo 41 mstari wa 47. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri. Ana miaka mingapi? 30. Aliona maono ana miaka 17 kwamba atakuwa waziri mkuu. Akaja kuwa waziri mkuu ana miaka mingapi? 30. Imepita miaka mingapi? 13. Kumbe unaweza ukaona maono ya uongozi ikapita miaka mingi kabla hajatimia. Yusufu akaja kuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri. Misri ilikuwa ndiyo taifa kubwa kama ilivyo Marekani leo. Akawa waziri mkuu na akaendelea kuwa mcha Mungu. Akasimamia serikali, akamnunulia Farao mashamba, akakusanya chakula wakati wa ushibe, akaja kuuza chakula wakati wa njaa, akiwa na mcha Mungu. Alimpenda Yesu. Kumbe unaweza kuwa kiongozi serikalini na ukaendelea kumtumikia Bwana. Pigie makofi makubwa kabisa. Unaosikia watu wanasema huyu anamtumikia Mungu na serikalini yupo, lugha ya shetani. Serikali inahitaji wacha Mungu, kwa sababu serikali inahudumia watu. Mtu wa Mungu anahudumia watu. Mtu wa Mungu anaombea watu wapate matibabu kupitia hospitali. Mtu wa Mungu anaombea watu wapate maji lakini kupitia serikalini. Mtu wa Mungu anaombea watu wapate unafuu wa maisha lakini uchumi wa nchi uimarike. Kwa hiyo utumishi wa kiserikali na utumishi wa Mungu vina uhusiano. Unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa mhandisi, unaweza kuwa dokta, unaweza kuwa nesi, lakini unaweza kuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ukamtumikia Mungu. Tumpigie makofi. Ukafanya kazi serikalini na Mungu ukamtumikia. Wa pili ambaye tunaendelea na mtumikia Mungu, kundi la pili, wanne hawa, Shifra na Pua. Shifra na Pua. Shifra na Pua Kule Misri Farao rais akatoa tangazo kwamba kila mtoto wa kiume atakayezaliwa auawe. Lakini alikuwa anaangalia kwamba Musa atazaliwa. Kulikuwa na dalili kwamba kwenye ulimwengu wa rohoni kuna kijana mmoja atazaliwa. Kwa hiyo likatoka tangazo kwamba wakaitwa manesi. Nisome Kutoka 11 mstari wa 15. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha nesi midwives hawa wazalisha. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Kiebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na mwingine wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania, babu hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa sababu ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikia. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaenea kuzidi katika nguvu. Ilikuwa ni kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba walikuwa wakimcha Mungu. Hebu tuwapigie makofi wazalisha hawa. Wazalisha wamepokea agizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mfalme Farao. Kwa sababu zake amepata tishio. Kuna dalili kwamba kuna mtu katazaliwa hapo. Mungu anaanza watu kabla haujajua, Mungu anaanza watu. Na ndio maana wale watoto wawili wakapigana tumboni. Wewe hufanikiwi kwa sababu utapambana. Ulishapangiwa kufanikiwa kabla hujapambana, na hiyo bidii ya kufanikiwa imewekwa ndani yako na Mungu. Ule uaminifu ulionao, ule utii ulionao, kuambatana uliko nako kumewekwa ndani na Mungu ili ufanikishe kuwa yule uliyepangiwa kuwa na Mungu. Na ndio maana hakuna mtu atakayezuia wewe utakuwa nani. Namna ulivyopangiwa itakuwa vile vile. Mungu ameweka bidii ndani, Mungu ameweka kujitoa, Mungu ameweka kujituma ili kusudi uje uwe yule uliyepangiwa. Na ndio maana hata maneno haya leo yanakulenga wewe kwenye kutimiza yale uliyopangiwa. Leo Mungu ameruhusu yasikie haya ili yakuchonge, yakutengeneze, yakuandae kuwa yule mtu ambaye Mungu amekusudia kuwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, mimi nitakuwa yule yule niliyekusudiwa na Mungu kwa jina la Yesu. Mungu alichokupangia, waache wapige fitina, waache wazomee, waache wafanye umbea, waache wafanye mipango ya kupeana promotion wao kwa wao. Kwa bidii hawakupi nafasi. Waache wachonge, waache wasimamiwe na ndugu zao. Biblia inasema wao watataja magari, wao watataja farasi, wao watataja ndugu zao wa kuwasimamia, lakini mimi nitahitaja jina la Bwana majeshi. Nataka nikwambie, wako watu kabisa serikalini wanafanya kazi vizuri, wana adabu vizuri, wamesoma vizuri, kwa sababu hawana ndugu zao, wamebweteka, wamekaa kwenye kona. Waambie kwamba wao watatumainia magari yao, lakini mimi taitumainia jina la Bwana majeshi. Saa yako itafika na wewe utapanda. Saa yako itafika na wewe utainuliwa. Kampuni yako itakuwa zaidi ya kampuni zao. Maisha yao yatakuwa zaidi ya nyumba yao. Nasema kwa jina la Yesu, saa yako itafika na wewe utainuliwa zaidi ya pale. Pigie Bwana makofi, haleluya. Sema kwa kelele, saa yangu yaja, saa yangu yaja, saa yangu yaja kwa jina la Yesu. Haleluya. Shifra na Pua, manesi. Manesi. Manesi mlio hapa, unafanya kazi labda pre-nurse mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, nesi yoyote umestaafu, punga mkono nikuone hapa. Nesi yoyote punga mkono. Safi kabisa. Safi kabisa. Hawa ni watumishi wa Mungu. Ni nesi anakuwekea kanyura halafu anamtumikia Mungu. Ni nesi anaingia kwenye procedure kusaidia, anamsaidia daktari anapofanya pasua tumbo, lakini ni mtumishi wa Mungu. Yuko pale anafanya procedure, lakini nesi ananena rika parabasiti pole pole. Unatunza profession yako na Mungu unamtumikia. Na vile vile Mungu atabariki maji yako, atabariki na chakula chako, atakuondolea. Kwa hiyo unaona hawa ni medical personnel, lakini wamemtumikia Mungu. Kwa hiyo kumbe unaweza kumtumikia Mungu na taaluma yako ukaendelea nayo vile vile. Watano, Danieli. Danieli. Kipindi cha awamu ya mfalme Belshaza, Danieli alikuwa makamu wa tatu wa rais. Danieli alikuwa makamu wa tatu wa rais. Na Danieli alikuwa mwaminifu katika shughuli zake zote.
Na Danieli ndiye aliyeandika kitabu cha Danieli, kitabu kinachoongelea kurudi kwa Yesu, kitabu kinachoongelea kufunuliwa kwa mpinga Kristo, kitabu kinachoendelea serikali zitakazokuja duniani. Aliona mbali sana majuma 70 ya Danieli, lakini alikuwa makamu wa tatu wa rais na alimtumikia Mungu. Tusome wote kwa pamoja kwa haraka haraka kwenye Danieli sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 16. Nitasoma kwa haraka haraka. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakalidayo na wanajimu na wafalme. Na mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu yoyote atakayesoma maandiko haya na kuonyesha tafasiri yake atavikwa mavazi ya rangi za zambarau na ya kuwa na mkufu wa dhahabu utawekwa shingoni mwake, na mtu huyo atakuwa watatu kutoka kwa mfalme. Basi wakaingia wenye hekima wote kwa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafasiri yake. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malikia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu ya malikia, akanena akasema, E mfalme, uishi milele. Fikira zako zikufadhaishe, wala uso wako usibadaike. Yuko mtu katika ufalme wako. Rudia tena, yuko mtu katika ufalme wako. Ina maana Danieli alikuwa ndani ya mfumo tayari. Mfalme ameota ndoto, hana tafasiri. Amewaita wataalamu wake wizara mbalimbali, wamekosa jibu. Mfalme akafadhaika. Mke wake akaja kumwambia, usifadhaike, ndani ya serikali yako hii kuna mtu yumo ndani, yuko kijana humu ndani. Akasema yuko humu ndani. Mstari unaendelea, wako ambaye roho ya miungu watakatifu ilikaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru ya ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naamu mfalme baba yako, alimfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo wote. Anaambiwa bwana, huyu jamaa yumo humu ndani, ni mcha Mungu, ana roho ya miungu. Wakati wa baba yako Nebukadneza, kipindi kile baba yako hapa, nyungo zinashuka chini. Nataka nikwambie usiogope uchawi. Si ni zaidi ya wachawi. Si tumeinuliwa juu sana. Mimi nilikufa pamoja na Kristo, nikazikwa pamoja na Kristo, nikafufuka pamoja na Kristo, nikainuliwa juu sana kwenye ulimwengu wa roho. Nimekaa juu kuliko mamlaka, kuliko enzi, kuliko falme. Wachawi hawakuwezi kwa lolote lile. Hakuna uganga juu yako wewe, wala hakuna uchawi juu yako wewe. Na kuanzia leo napitisha sheria kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote atakayeleta dawa, ama dawa ya kubeba kwenye ungo, ama dawa ya kubeba kwa fisi, au kwa bundi, au kwa popo, au kwa mnyama yeyote ile, na ziamuru dawa zi expire kuanzia sasa katika jina la Yesu.